Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Wasikilizaji wapendwa wa kipindi chetu Jaddid Imanak, ifanye upya imani yako. Nataka tuifanye upya imani yetu ndugu zangu katika kuhimizana juu ya kutafuta usiku wenye cheo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye cheo. Kisha akasema wama adraka ma lailatul qadr. Ndugu zangu, pengine huenda haya tushagusia katika baadhi ya mazungumzo yetu. Kitu ninachotaka kukieleza, Mungu kuuliza wama adraka ni kwamba hili jambo ni jambo kubwa. Jambo gani hasa litakufahamisha Muhammad Lailatul Qadr ni nini? Kisha akasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Huu ni umri wa mwanadamu, lakini anapewa mtu malipo ya umri huu sababu ya kuhuisha usiku. Hakuna fadhila kubwa kama hii ndugu zangu, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia umma wake, ummati Muhammad, kwa kutuangalia umri wetu ulivyo mdogo, kisha akatupa ofa ya mtu usiku mmoja aweza kufanya ibada akapata ajiri ya mwenye kufanya ibada miaka 83. Kweli mwenye akili yake anaweza kuacha ofa hii akapoteza usiku wake kwenda kuzurura madukani? Ndugu zangu, kama ni shopping haiishi, kama ni nguo tutaendelea kuvaa, kama ni vyakula havitokwisha, kama ni kuzurura hatutomaliza. Lakini 10 za mwezi wa mtukufu Ramadhan huende zikawa ndio siku 10 za mwisho, huende ikawa ndio mwisho, Ramadhani yako ya mwisho utakwenda kuonana na Mungu wako. Basi ndugu zangu, tuache malipo ya miaka 83 kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya kulala, kwa ajili ya kwenda kuzunguka. Ndugu zangu, cha thamani anachokimiliki mwanadamu ni umri. Cha thamani anachokimiliki mwanadamu ni umri. Umri ukisha kukatika waitwa maiti, na ukisha kuzikwa utafufuliwa. Kitu cha kwanza utaulizwa umri. Mtume asema kitu cha kwanza mwanadamu atakachoulizwa ni mambo manne. Moja ni umri wake aliutumia namna gani. Umri ukiujaza matendo mengi na thawabu nyingi, ndio utakwenda kukusaidia kesho siku ya Kiyama. Na sisi kutokana na umri tunaopewa ndugu zangu na madhambi tunaoyafanya, tukifanya hisabu basi umri wetu mwingi tumeumaliza katika uchafu na madhambi na ma TikTok na ma social media na kuzurura na kuangalia mafilimu na mengi. Hatuna chochote. Sisi si watu wa kupuuza au wa kudharau tunapopewa ofa kama hizi. Hizi ndio zitakwenda kujaza mapungufu yetu na mapengo yetu, ndio yatakwenda kutuokoa sisi kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ametupa kwamba nyinyi umri wenu ni mdogo na hamuna chochote, lakini nimewapeni ofa. Mukifanya ibada kama hizi, basi Mwenyezi Mungu atawaongezea ajir, mutafufuliwa na thawabu nyingi ambazo zitakwenda kufanya mizani ya mema yenu iwe nzito na iwe ndio sababu ya nyinyi kupelekwa katika maisha ya peponi ya milele. Na bado ndugu zangu, twadharau sisi, wala hatuchukulii umuhimu. Ni kweli mtu ikiwa hajui thamani ya kitu, basi utamuona anakidharau. Mtume alipojua thamani yake na masahaba waliongeza ibada kwenye kumi la mwisho, wakahama na starehe za dunia, wakahama na majumba yao, wakaenda wakajifungia katika ibada, wakawa ni kuswali na kufunga na kusoma Qur'ani na kuleta adhkar na tasbihi na istighfar, wakitaraji kwa Mola wao na wao wapewe hiyo Lailatul Qadr, ama na wao waafikiwe usiku huo wenye cheo ambao Mwenyezi Mungu asema salamun hiya hatta matla'il fajr. Lakini ma'al asafi shadid utapata sisi ndo tumechoka na twapoteza wakati wetu vile vile ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani katika masala mbalimbali ya upuzi ambao haituongezei chochote katika maisha yetu, bali inatupunguzia malipo na ajir ambayo labda tungepata lau tungeweza kujilazimisha na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هنا أثر نمر به وآيات تمر بنا، هنا كان النبي ونوره المشهود كان.